Na kitu kingine ambacho nimekiona pia kwenye baadhi ya timu nyingi sana kwa sasa hivi, naona it's like kama wamewaamini zaidi vijana kwenye eneo hili la fitness. Nimejaribu kuangalia timu kama Simba Sports, tunamuona kocha wake wa fitness ni kijana na ni moja kati ya kocha ambaye anazungumzwa zaidi kutokana na the way ambavyo anaendelea kutengeneza utimamu wa wachezaji na timu nyingine mbalimbali ambazo tumeendelea kuziona. Unahisi ni kitu gani hasa ambacho kimesababisha hizi timu zinaendelea kuamini zaidi vijana kwenye eneo la fitness tofauti na maeneo mengine ambayo tunaona makocha ambao wana umri kidogo wanafundisha?
Unajua fitness kwanza mtu lazima, lile neno lenyewe kwanza fitness, kwanza mtu uwe fit.
Lazima uwe fit wewe kama wewe.
Kwa hiyo sasa unaweza ukatoa mazoezi ambayo let's say ni magumu. Wewe mwalimu ukionyesha demo labda inabidi uruke. Kwa hiyo mwalimu kaonyesha demo. Kwa hiyo nadhani pia vijana wamechukua nafasi kubwa sababu pia hivyo, sababu wewe mwalimu ukifanya demo inamaanisha pia yeye mchezaji kwamba mwalimu kafanya hivi, inamaanisha mimi mwenyewe naweza nikafanya. Kwa hiyo pia inaweza kuwa ni sababu ya vijana wengi kuaminiwa.